Karibu sana kwa studio zetu za JumyTV. Kama nilivyowaambia hapo awali, mgeni wetu anaitwa Bwana Peter Ulo. Karibu sana Bwana Peter Ulo. Tutaenda kuangazia masuala tatu: kitengo cha uchumi, biashara pamoja na siasa. Karibuni sana.
Three.
Kwa hivyo moja kwa moja tutaenda kupata kuuliza mgeni wetu na maswali kadha kadha kulingana na vile tulikuwa tumekwisha kusema hapo awali, masuala ya kiuchumi, masuala ya biashara na vile vile ya kisiasa. Kwa hivyo nitaanza na masuala ya kiuchumi. Bwana Peter, eleza watazamaji unashughulika na shughuli gani hasa hasa kwa mambo ya maisha?
Three.
Asante sana Bwana Omondi kwa maswali. Umeniuliza suala kuhusu uchumi. Nafikiri uchumi na biashara, kwanza mimi kazi yangu ni ukulima pamoja na ufanyi biashara ya bodaboda, yaani kubeba wateja na pikipiki. Nikirudi upande wa ukulima, kuna vijana ukulima sisi tumekomaa kiasi, lakini ningependa kuwasihi vijana ambao pengine wako kati ya umri ya miaka 30, 25. Ukulima si kazi mbaya. Ukulima ni kazi mzuri, maana hata ukienda shuleni huko ukiuliza vijana wangependa kuwa nini siku za usoni, utasikia mwingine anataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa pilot, mwingine anataka kuwa kazi kubwa kubwa yenye majina. Lakini ningewashauri swala moja, hata kama utaendesha ndege, itabidi tumbo ikuulize kama utakula, utafute uwanja, uweke ndege huko, utafute chakula. Chakula inatoka kwenye shamba. Nataka kutoa hilo wazo ya kuwa watu ambao ni wakulima hawajaenda shule.
Asante kwa sababu umeeleza vizuri na umeweza pia kutia vijana mori kwamba waweze kuzingatia ukulima. Pengine labda tu kama ningekuuliza, pengine kwa mtazamaji anajiuliza ni kwa nini vijana hawapendi kazi ya ukulima?
Nafikiri ni wazo tu ya kuwa pengine ukulima huwa inafanywa na watu ambao hawana kisomo, ni kazi chafu, ni kazi haina jina. Lakini ukweli wa mambo, mikono yako ikiwa chafu utaosha. Ukivaa tai ukitokea, hakuna mtu atajua kazi yako, lakini ukulima inabakisha.
Asante. Na sijui unapoongea kuhusu ukulima, pengine labda kupitia experience ambayo uko nayo, sijui ni ukulima gani ambayo pengine labda umeona inaweza kuwanufaisha vijana.
Ukulima kwa jumla ni kulima shamba, ufugaji na mambo mengi.
Kwa sababu ya manufaa ya mtazamaji, ningependa tu labda pengine uchukue mfano mmoja wa ukulima, pengine labda ni ukulima wa mboga ambayo unafanya ama ukulima wa mahindi, katika kitu kama hiyo. Kulingana na experience yako, ukulima gani ambayo pengine labda umefanya?
Nafikiria kuanza, mtu hahitaji vitu kubwa kubwa ili uanze. Unahitaji mambo madogo madogo tu na unaanza.
Samahani, ninauliza utupe mfano wa ukulima. Je, ni ukulima wa mboga ambao umefanya ama ni ukulima wa
Mimi nimefanya ukulima wa mboga. Na ukulima wa mboga pengine kuanza tu utanunua mbegu kati ya shilingi 200, pengine sukuma wiki.
Kwa hivyo si ukulima ambao pengine labda inahitaji fedha nyingi, ni kitu ambacho pengine labda inaweza kuwa rahisi kwa vijana, kwa sababu unajua wakati mwingine labda ukisema ukulima wa mahindi labda itahitaji ekari kubwa ya shamba na mambo kama hayo. Kwa hivyo ukulima ya mboga inahitaji tu sehemu kidogo.
Hapana. Sehemu kidogo, miguu mbili kwa moja, unaweka mbegu pale, unapanda. Hiyo mbegu unaweza ukauzia wengine ambao wanataka kupanda. Hiyo mbegu unaweza ukatransfer ikaenda kwa shamba kubwa. Siku za usoni watu wakapata mboga na utakuwa ukipata riziki yako ya.
Kwa hivyo mtazamaji, kama mlivyosikia majibu ambayo mgeni wetu ameeleza kwa ufasaha. Pengine tu labda ningependa tuangazie mambo ya kisiasa. Kumekuwa na tumbo joto ya kisiasa na pengine labda mgeni wetu unaweza kutuelezea Tumeona vile mambo yanavyoendelea kisiasa. Sijui kwa experience yako ama kwa mtazamo wako, je, unajua ama unaweza kueleza pengine labda joto ya kisiasa inaweza pia pengine ku affect vijana namna gani kulingana na uchumi?
Asante. Siasa ni maisha na siasa si mambo mbaya vile watu wanavyoelewa. Najua kuna watu wamekuwa wakisema wale ni wanasiasa, na siasa kila mtu ni mwanasiasa. Ukienda sokoni, seme hii kipimo haijajaa, hiyo ni siasa. Hii mboga umeniuzia mboga imekauka, hiyo ni siasa. Sasa siasa inahusu maisha ya mapato na mamlaka. Siasa inahusu uchumi. Siasa na uchumi inaenda sambamba.
Na pengine labda tu ndio kwa sababu ya watazamaji, tumeona majuzi vijana wengi wameathirika na mambo ya kisiasa ukilinganisha na uchumi, kwa sababu kwa mfano unakuta pengine labda visa vya watu pengine kushikwa bila makosa imeweza kuathiri sana vijana. Sijui unaweza kwa mtazamo wako, sijui unaweza kuelezea mtazamaji jambo kama haya pengine labda inaweza athiri aje vijana kiuchumi?
Kama vile nilivyosema hapo awali kuhusu mambo ya ukulima, vijana ningependa kuwashauri, siasa na maisha inaenda sambamba, na pengine ili tu kutoa wazo mbaya ya kuwa pengine mtu mwanasiasa na mtu mwingine ni tofauti, au watu ni sawa. Jambo ambalo ningependa kuwahimiza ni kuwa wakati unasema fulani hajakuridhisha, angalia pia na wengine, maana siasa mbaya ni maisha mbaya. Ukisema tutoe huyu tuweke huyu ama tupige huyu tupate hiki, haisaidii. Siasa ni kuhusu kubadilishana mawazo. Unatoa wazo yako, mwingine anatoa yake, mnashindana kwa maneno.
Vijana wengi wamekuwa hasa vijana ambao bado ni barubaru wamekuwa mara mingi wakipatikana katika visa vya pengine kutukanana kwa mitandao. Sijui labda wewe kwa mtazamo wako pengine unaweza kuwa na jambo gani pengine la kueleza kuhusiana na mambo kama hayo?
Ningependa kusema hii inatokana na pengine kukosa matumaini ya maisha. Mtu anafikiri amesoma, hastahili kuwa bodaboda, hastahili kukata makaa, hastahili kufagia mahali. Sasa vijana wengi wamekuwa addicted na mambo ya mitandao. Asubuhi mitandao, saa 7 mitandao, labda njaa tu ndio watoe kwa simu. Nashangaa siku hizi, nashangaa.
Pengine labda ni vijana ambao pia ni wetu, hatuwezi tukawakataa kwa sababu ni watoto wetu. Sijui tunaweza kuwapatia wosia gani pengine labda katika hii mambo yao ya kufanya mambo mitandao. Kwa ushauri wako wewe unaweza kuwashauri namna gani?
Vijana wakitaka kuwa vijana wazuri, kwanza mtoto akitoka chini unamfundisha mambo tatu. Kwanza ni kuheshimu wazazi, pili ni kusikiliza mwalimu, tatu ni kujua mambo ya Mungu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindi. Sasa hayo mambo matatu yanaenda pamoja, yanaenda sambamba.
Pengine labda sijui kama unaweza sema namna gani, kwa sababu unakuta wakati mwingine wanasiasa wanatumia hawa vijana katika pengine mambo haya ya mitandao. Una ushauri gani kwa
Kama jinsi nilivyosema hapo awali, anza kwa ile kidogo unayo. Shilingi 200, nafikiri hakuna kijana maskini ambaye hawezi afford 200 shillings. Jitume, amka asubuhi mapema, jitume, kubali kuwa mchafu, lakini pesa haina rangi. Haijalishi ukienda duka hakuna pesa ya mkulima na hakuna pesa ya daktari, hakuna pesa ya rais.
Ni mchanganuzi wa kisiasa na vile vile pia ni mfanyibiashara, pia ni mkulima. Tumeweza kupata mgeni wetu siku ya leo na tunashukuru sana kwa sababu umeweza kukubali mwito wa kuweza kutembelea studio zetu. Kama nilivyosema hapo awali, leo ilikuwa ni siku ya kuzindua rasmi TV yetu ya JumyTV, na katika mipangilio yetu tumeweza kumwalika mgeni wetu Bwana Peter Oloo, na tunashukuru sana kwa sababu amepata hiyo nafasi ya kuweza kutembelea studio zetu.
Na pengine labda tu jambo la mwisho, pengine labda unaweza kuwaeleza watazamaji nini kwa muhtasari?
Kwa ufupi, ningesihi wazazi kama mimi, tusiwe waoga kuwaelekeza vijana. Vijana pia watuelewe, wajue hatukuzaliwa tukiwa tumezeeka. Sisi pia tulikuwa mahali walipo, na waheshimu umri. Umri haimaanishi hauna kitu ya kusema. Kuna siku tulikuwa vijana, tulikuwa watoto, tumekuwa hii umri sasa tumekomaa. Tukubali kuelekeza vijana wetu na kuwaambia ya kuwa dunia inastahili heshima, na ukiwa umefinyika hatupigani, tuna argue kwa maneno, unasema nimefinyika hivi hivi na hivi.
Tunashukuru sana kwa ushauri wako. Kama mlivyosikia ni mchanganuzi wa kisiasa vile vile na ni mkulima na ameweza kuangazia masuala muhimu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutembelea. Wakati mwingine tunashukuru sana tena uweze kutembelea studio zetu za YouTube.
Asante.
Mtazamaji, kama nilivyoeleza hapo awali, leo ilikuwa ni siku rasmi ya kuweza kuzindua JumyTV. Ni wito wetu tu kwamba tuweze kusubscribe katika mitandao yetu ya JumyTV. Uweze kuandika jina JumyTV ikiwa jina moja ili uweze kusubscribe. Hiyo tu ndio njia moja ambayo pengine labda utaweza kutusaidia sisi kama washikadau wa kipindi hiki ama channel hii ya JumyTV. Asanteni sana kwa kuwa
Mtazamaji.
watazamaji wetu siku ya leo. Asanteni.